Sikatai mtu kutukua video zangu kuzisambaza, lakini nakataa situkue utakapo wewe, tukua panapostahiki kutukulika. Na sikiliza ile video kwa makini, ikiwa hukuelewa rudi kwangu uniulize. Mwaka jana nilizungumza, mwaka jana, sikizeni kwa makini, na ningeomba wale waliotumiwa video hii na hii wawatumie wale waliowatumia. Mwaka jana nilizungumza, jamanini, si haki wanawake usiku wa Ramadhani mukakaa kama mwenye eda, hamutupambii, hamujitengezi, si sawa namna hii. Wanaume na sisi pia tuna haki. Uhilla lakum lailata siyami arrafathu ila nisaikum. Mwaka jana. Mwaka hunu nimezungumza hivi hivi na kwenye video iko clear, lakini si asotaka kufahamu hayafahamu. Si haki jamanini wanawake kujipamba mtana wa Ramadhani. Tufanyeni sisi wanaume mchana tusiwatamani hivi hivi tena mtana. Sasa mtu amekwenda tukua video, we ustadhi, tukueleweje hivi hivi, tukueleweje? Mara watuambia nyi wanawake hamujipambi, mara wanawake musijipambe. Sasa tukuelewe, nimekwambia usiku jipambe, mchana usijipambe. Kwa sababu gani mchana usijipambe? Usimshawishi mtu akakutamani. Kwa sababu gani usiku nikwambia jipambe? Mfanye akutamani. Kwa hiyo hapa hakuna tatizo, lakini wametaka kuliweka tatizo. Mimi najua hii ni kawaida, sitokosa watu kutaka kugonganisha huyu huinenea maneno sampuli sampuli, lakini hakuna klipu ambao kwamba utakuja kwa makini, ila nitakuelezea hii asili yake uzuri, kila kitu mwenyewe na kihifadhi. Juzi imetolewa klipu, hata kama una kichwa cha kuuma hivi hivi na mimi nimeshika, funga hivyo hivyo mpaka ufe. Watu wakanambia, ustadhi, sasa mgonjwa haruhusiwi. Ile ni klipu nimezungumzia, ameikata. Aliyefanya tendo la saumu mchana wa Ramadhani, kafara yake ni kufunga miezi miwili, na haruhusiwi kula kwa udhuru ulioruhusiwa Ramadhani, kwa sababu Ramadhani ni ibada, hii yake ni nini? Punishment. Kwenye ibada umeruhusiwa ukiwa mgonjwa fanya nini? Kula. Ukiwa msafiri fanya nini? Lakini ikiwa ni adhabu, ukiwa mgonjwa funga na ugonjwa wako, ukiwa msafiri funga na safari. Ukila siku moja utaanza tena upya. Wamekwenda wameitunda wakakata, akasema angalia sasa ustadhi, mgonjwa mtu atafunga vipi na ugonjwa wake? Hakuangalia kule nyuma mmezungumzia, sema huyu ustadhi hujisemea tu. Jukumu utalitukua wewe kwa Mungu. Mimi na akili yangu si hapa, licha kuwa ni Ramadhani, hata kama malanti si hapa, mmekula marungi si hapa, mmevuta bangi ukanambia akili si zangu. Huya hapa kamili. Hili darasa mmelipitia mimi. Hili darasa hulipitia kabla kuya hapa, kwa sababu najua kuna watu hutoka watokako wakaja wakanisikiliza mimi. Kwa hiyo lazima niwaambie maneno kwa mpangilio. Huyu mzee ana swala yon tatu, nilikujibu nini mpaka uliniuliza swala nikakujibu nini mpaka nifanye nini? Nilifanyie utafiti. Kwa nini? Sitaki kujibu tu, ni jukumu, kwa sababu mimi najua kujibu ni jukumu juu yangu mimi. Tumefahamu? Kwa hiyo na wewe mwenye kusambaza kuwa makini, wa ila kila mmoja atabeba jukumu lake. Mimi najua ninaposema jukumu ni langu, na najua kwa nini nikasema hivi, na wewe ukaenda ukakata pale pa kufurahisha hapo wewe. Maanake kuna wengine hajui la kulekeza. Wallahi, kuanzia jana naelezea majukumu na namna gani mja atakuwa karibu na Mungu. Hakuna hata mmoja atakwenda kukata kipande cha kuonesha vipi uwe karibu na Mungu, hakuna. Lakini niloelezea mambo ya mume na mke, wengi watakwenda kukata. Kisha wanitie mimi napenda mambo ya mke na mume. Ni wao wapendao mimi? Kwani mimi mada zangu zote ni mke na mume? Mimi nimeelezea swala kuanzia mwanzo, nimeelezea mpaka khushui, nimeelezea sababu za mtu kupata khushui ndani ya swala 33. Hakuna hata kipande kimoja kimeenezwa. Kwa sababu wao, kila mtu kawaida, kila mtu hulilia tatizo ambalo kwamba yeye kwake liko. Sisi tatizo letu si khushui, tatizo letu si kuwa karibu na Mungu, tatizo letu ni kuwa karibu na wake zetu. Basi huu ndio ukweli.
Na wake matatizo yao si kuwa karibu na Mola wao, matatizo yao ni vipi waume zao watakuwa karibu na wao basi. Kwa hiyo sisi watu ni hukumu mimi na si mimi, makosa yako kwao. Lakini mimi nina darasa nyingi hazigusi mwanamke hata kwa upande mmoja, hazina mambo ya kitandani hata kwa upande mmoja, hakuna zita yao. Kisha wao ni laumu mimi, naambia ustadhi huyu ni ustadhi wa mada za ndoa. Mimi si mada za ndoa, si mada yangu kabisa. Mimi na nikizungumza ndoa huzungumza ndoa kwa upande wa matatizo yaliyoko ndani ya basi. Lakini mimi sija kuzungumza namna ya kufanya ndoa, kutaka kulala na mkeo mwanze hapa mwanze, sikutokuelezea na wazimu mimi. Kisha watu Mungu atatupa kila la khairi. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha.